Hujambo na karibu katika kipindi cha Yanga TV. Kubwa juma hili ni mapokezi ya kikosi cha Yanga ambacho kilifanya kweli ugenini katika ardhi ya Botswana weekend iliyopita na kufanikiwa kutinga hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika ikiondosha Township Rollers baada ya kutoka sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza jijini Dar es Salaam. Yanga ikasafiri hadi Gaborone huko Botswana ikiwa ni baada ya kambi ya muda mfupi katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Wachezaji na benchi zima la ufundi la Yanga kwa pamoja walikubaliana kuhakikisha wanashinda mechi hiyo ya marudiano, jambo lilionekana kuwa gumu kwa wengi, lakini hatimaye mkate ukapatikana ndani ya chai. Yanga ikaweka historia kwa timu ya kwanza ya Tanzania kupata ushindi nje ya nchi msimu huu, kisha kusonga mbele katika michuano ya CAF, kwani ilipata ushindi wa bao 1-0 mbele ya wenyeji Township Rollers. Alikuwa ni mshambuliaji mwenye sifa za kipekee Juma Balinya JB aliyepiga kwa ustadi mkubwa mpira wa foul ambao ulitinga moja kwa moja katika lango la Township Rollers na kuwafanya wenyeji wasijue la kufanya. Sasa ikawa chomoa chomoa na wewe. Wenyeji walijitahidi kutaka kusawazisha, lakini mabeki wa Yanga, timu ya wananchi, walikuwa imara kuokoa hatari zote. Hata Township Rollers walipopata mkwaju wa penalty, kipa hodari wa Yanga Metacha Mnata Double M aliidaka katika mikono yake miwili na kuzima kabisa matumaini ya wenyeji kusawazisha. Kikosi cha Yanga kikarejea jijini Dar es Salaam usiku wa kuamkia Jumatatu hii. Kundi kubwa la mashabiki na wanachama wa timu ya wananchi walijitokeza uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere Terminal 3 kule kupya, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa usiku huo. Muda mfupi baada ya timu hiyo kuwasili, ikalakiwa na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla na viongozi wengine kadhaa. Mwenyekiti huyo akatoa neno kutokana na mafanikio hayo.
Nasikia furaha kwa sababu inaonyesha ni imani ambayo wanayo wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga kwa uongozi wangu mimi na kamati ya utendaji na kamati ndogo ndogo ambazo tumeziteua. Sasa hivi tumeshateua kamati tatu: kamati ya fedha na mipango, kamati ya usajili, kamati ya mashindano, kamati ya nne tumechagua juzi ya nidhamu na sheria. Kwa hiyo inaonyesha ni imani ambayo wanachama na wapenzi wa Yanga wanayo kwangu na kamati yangu. Ni jambo la furaha kwa sababu kubwa tatu. La kwanza, hii ni timu ni mpya na mimi ni mwalimu miaka 40 sasa, ni kocha mwenye ngazi ya juu. Haiwezekani ukajenga timu kwa miezi miwili. Kwa hiyo tulikuwa na mazingira magumu, kwa sababu kwa kawaida mashindano haya ya CAF yalikuwa yanafuata baada ya ligi kuwa imeshaanza. Ukishaanza ligi mechi 4 5, tayari mwalimu anakuwa na uwezo kujua nani anacheza na nani au huyu ana kasoro ipi. Lakini safari hii kibao kimegeuka, tumeanza mchezo wa CAF bila maandalizi kamili. Kwa hiyo niseme tu kwamba nawashukuru wachezaji na benchi la ufundi na viongozi wote ambao waliongoza na timu kule wapi Botswana, wamefanya kazi kubwa, na hii ni heshima kwa klabu na wanachama wa Yanga.
Ikawadia zamu ya kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera kuelezea jinsi mchezo ulivyokuwa hadi wakaibuka na ushindi wa ugenini.
Wakati tunatoka Arusha, mazoezi ya kwanza tulifanya kule Gaborone, naliambia wachezaji bon, tungali na problem moya ya ile wanaita les déplacements, mu Kiswahili sijui namna gani unasema les déplacements synchronisés. Déplacements synchronisés ni kusema kama timing ya mtu mwenye na mpia na watu wale watampatia solution kwa gisi ya kutumia ule mpia. Ile ndio ingali shida kubwa ha, ile ma movement tuifanye vizuri kule mbele kwa kufanya ile destabilisation, kwa kuvuruka. Ile ndio inatukosea na ndio maana hatupate possibility ya kuingiza magoli bila free kick.
Goalkeeper Metacha Mnata Double M ambaye alidaka penalty waliopata Township Rollers wakati timu ya wananchi ikiwa inaongoza ugenini, yeye akaanza kueleza alichowaza kabla ya kupigwa kwa penalty hiyo. Pia Metacha Mnata Akaweka wazi jinsi alivyojisikia baada ya kudaka penalty na kile anachokitaraji katika mechi ya hatua inayofuata dhidi ya Zesco kutoka Zambia.
Mi nilikuwa nawaza kuokoa penati kwa sababu pia nilimwangalia mchezaji mwenyewe alinidanganya kwa macho, nikasema oh, alipoangalia yeye huko siendi, nitaenda sehemu ambayo hajaangalia.
Ilikuwa rahisi kuidaka?
Yeah, of course ni kweli. Ndio.
Baada ya kudaka penalti ile unajionaje sasa hizi? Ni kama umekuwa mtu fulani hivi wa maana ndani ya Yanga.
Najisikia furaha timu kufuzu kwenda sehemu hatua nyingine inayofuata. Pia na wachezaji wenzangu nawapongeza, tumefanya vizuri. Ndio.
Mnakwenda kucheza na Zesco, unazungumziaje hatua hiyo?
Nazungumzia mchezo utakuwa mzuri, utakuwa ushindani, tutajiandaa vizuri kushinda.
Naye mfungaji wa bao la pekee la Yanga katika mchezo huo JB Juma Balinya akawa na haya ya kusema.
It was a good moment.
Ulikuwa ni wakati mzuri kwangu na nilikuwa nawaza mashabiki wa Tanzania.
I thought about fans back in Tanzania. Mimi najua wanatupenda sana. Kila siku tunacheza, wanaona training, they come for matches. So when you're playing, you have to think about them. So when I scored the free kick, I was like, oh my God.
Unapocheza mcheza mpira unatakiwa kuwafikiria sana mashabiki, na nilipofunga free kick nikasema, Mungu wangu, ilikuwa ni wakati mzuri sana.
It was a very good moment because I knew back home in Tanzania, everyone is happy. Yeah, so it was a very good moment to score that goal.
Kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Zesco, Yanga ina faida ya kuwa na kocha msaidizi ambaye ni raia wa Zambia, Noeli Mwandila, ambaye pia amewahi kufanya kazi na George Lwandamina the Chicken, ambaye sasa ndio anakinoa kikosi cha Zesco. Lwandamina amewahi kuifundisha Yanga akisaidiwa na Mwandila kabla ujio wa kocha Papa Mwinyi Zahera. Hapa Mwandila anaweka wazi kuhusu mchezo huo dhidi ya Zesco.
Well, I think every game is different, and we'll prepare for that game also in a different way.
Nafikiri kila mchezo ni tofauti.
We won't concentrate much on Zesco.
Tutajiandaa na mchezo huo kwa namna tofauti.
I think we'll concentrate much on ourselves and try to prepare well for that game.
Hatutaweka umakini na Zesco. Nafikiri tutaweka umakini kwetu sisi wenyewe kwa mchezo huo.
Yes, I've worked with Lwandamina before, and now I'm still with Yanga and he's at Zesco.
Ndiyo, nimeshafanya kazi na Lwandamina. Kwa sasa nipo Yanga na yeye Zesco. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kufanya kazi ya mwajiri wake.
So obviously everyone has to work for their employer.
Itakuwa mechi nzuri na kama unavyojua, kila mechi inakuwa ngumu.
So it's going to be an interesting game. As you're aware, every game is difficult until after you play.
Na tunaanzia tena uwanja wa nyumbani. Tumejifunza kutokana na makosa ya mechi iliyopita na tumejua namna ya kucheza ugenini.
But it's going to be an interesting encounter, and we're starting at home again.
Kwa sasa tunaangalia zaidi kwenye mechi ya nyumbani.
We've learned from the past mistakes.
Ikiwa jijini Dar es Salaam, Yanga wiki ikafanya mazoezi yake kujiandaa na mchezo dhidi ya Zesco, pia na mchezo wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting uliopigwa Jumatano hii. Kocha Zahera akasisitiza kile wanachojiandaa kuelekea katika mchezo dhidi ya Zesco.
Bo, ya kwanza coach yule alipita Yanga. Me ile ni Yanga ya zamani. Yanga ya zamani wachezaji haiko tena wengi, wenyewe aliacha mwalimu mwingine, mwalimu amjue mwalimu huyu, hata kama alipita Yanga, bon, haina namna moja. Haina namna moja. Mpira ni mambo mengi, ya leo sio ya kesho, ya kesho sio ya leo. Alipita Yanga, ishapita. Hapa sasa ni Zesco Yanga ndio watacheza. Na mambo itakuwa, sisi tuna mpango wetu na wao wana mpango wao. Na hii inafaa tukamilishe mpango wetu. Eske mpira wa Congo, mpira wa Egypt, mpira wa Algeria ni mkubwa kushinda wa Tanzania? Simba aliwapiga hapa Egypt. Simba alipiga Vita Club. Simba alipiga timu ya Algeria hapa. Na mpira wao uko kubwa kushindia wa Tanzania. Sasa sijui namna gani Yanga hawezi piga Zesco. Ile haina nani, haina comparison ya mzuri. Mpira sasa hakuna nani. Difference ya mpira haiko tena kubwa sana. Unasikia? Hata kama Zambia kuna ligi yao ni kuu, si hatuwezi ogopa nani timu kama Zesco. Hatuwezi, tunacheza mpira na objectif moja na ile objectif yetu inawezekana. Bo, tokea mwanzo tulisema tu washabiki inafaa wakuwe wengi sana uwanjani, wakuwe wengi. Tulicheza mechi ya hapa na Kariobangi. Kariobangi ilikuwa vizuri sana. Ndio ilikuwa ile Yanga Day. Tulicheza mechi ya na hii Township Rollers.
Uwanja kulikuwa watu, hakuwa watu sana gisi tulikuwa nangoyea. Unasikia? Wacheza wa nani washabiki wakuye wengi, wakuye wengi. Unajua kama nani mwaka huyu ligi ni wao ndio watapatia hata support. Ili mnaita support, watu support, wao ndio watatupatia nguvu sana sana na kufatana na gisi mpira utapitigana, kufatana nani. Unaona tu kama hawafungue macho, kama wafungue macho sana wa nani wetu hawa washabiki wetu, kama wafungue macho mambo inaweza ikaendelea vile vile kama mwaka jana.
Naye nahodha wa Yanga Papi Kabamba Shishimbi Mutu ya Kongo na viungo washambuliaji Mrisho Khalfan Ngassa Mwite Anko na Deus Kaseke nao wakaweka wazi matumaini yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Zesco.
Kwa upande wetu wa wachezaji ilikuwepo furaha, tulikuwepo na furaha. Kwa nini kupata pointi ugenini sio rahisi, lakini tumeshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi na tunaendelea na kupambana kwa mechi ijayo. Najua itakuwepo mechi ngumu, sema tu objective yetu ni kwa kuendelea na klabu bingwa. Tunataka qualify timu kwenye group, itakuwepo furaha kwa wachezaji na kwa timu pia.
Yeye anaifahamu Yanga na sisi tunafahamu jinsi anavyofundisha. Kwa hiyo vitu vyote viwili vipo katika upande zote mbili. Kwa hiyo anajua kwamba Yanga ipoje na sisi tunajua mbinu zake za kufundisha zipoje. Kwa hiyo ni virahisi sisi kuweza kudhibiti mbinu zake na tukaziongeza za mwalimu Zahera tuweze kupata ushindi. Lengo letu zaidi ni kufanya vizuri katika mashindano, kuingia mpaka hatua ya makundi na hatimaye kama Mwenyezi Mungu akijalia, akituwezesha tuweze kuchukua ubingwa zaidi.
Kama wachezaji mnaambiana hilo.
Kila mtu anajua hilo katika kichwa chake.
Shukrani.
Enjoy soccer.
Sisi kama wachezaji tuna morali nzuri sana wa kupambana tupate kushinda mchezo wetu wa Zesco, lakini naamini inawezekana kwa sababu kitu chochote ukiweka nia unafanikiwa. Naamini tutashinda, tutaendelea kuwa na timu nne zinazocheza Champions League na Confederation.
Yanga itaanzia nyumbani dhidi ya Zesco kwa mchezo uliopangwa kupigwa kati ya Septemba 13 hadi 15, kisha timu hizo zitarudiana kati ya Septemba 27 hadi 29 huko nchini Zambia. Na sasa ni wasa wa kujionea matukio mbalimbali yaliyojitokeza katika mchezo wa kwanza wa Yanga wa ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara dhidi ya Ruvu Shooting uliopigwa Jumatano kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Faisal Salum Fei Toto, wachezaji 9. Shishimbi awe Bidi Hussein, ama kweli ni kizingiti kwa mwananchi Yanga hapa. Sonsa aliweka vizuri kweli kweli. Shishimbi piga kichwa maridadi sana. Shishimbi ni wa moto. Mrembo anataka kujiua. Roy Shishimbi amemvisha mtu vizuri sana. Vazi la Ijumaa mwamvuli. Shishimbi tena anacheza fyongo mlinzi yule. Kona. Shishimbi hatari kweli kweli. Alimdundishia pale ama alitaka kumwekea vizuri sana maybe Kalengo. Hii ni free kick ambayo alipiga on target, lakini kaenda mikononi mwa goalkeeper Bidi Hussein. Pika bamba Shishimbi, cheza goalkeeper Bidi Hussein yupo chini. Bidi Hussein Sonso alimwekea vizuri kweli kweli Papy Kabamba. Shishimbi au wapi, wamejiandaa kushangilia.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Timu ya wananchi, wawekezaji, wananchi. Tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine cha Yanga TV. Kwaheri.